Jinsi ya kuweza kusherehekea, aidha kwa kutoa elimu, aidha kwa kueleweshana ni wapi ambapo hatuendi vizuri katika utunzaji wa mazingira. Na ndio sababu katika fikra zangu nikahisi kwamba leo nitatoa kauli ya siku ya mazingira, lakini hatimaye katika siku yetu ya mazingira katika Uvinza yetu, wilaya yetu ya Uvinza, tutaongelea swala la wakulima na wafugaji kama sehemu ya utunzaji wa mazingira au uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo nitaendelea na hotuba, lakini hatimaye tutajadili na tutapeana nafasi ya kuulizana maswali au ushauri jinsi ya kuweza kuendelea kulinda mazingira yetu, hasa wakulima watalindaje mazingira, lakini pia wafugaji watalindaje mazingira.
Asante. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Uvinza, Mheshimiwa Dina Mathamani, wajumbe kamati ya ulinzi na usalama wilaya, Mheshimiwa diwani, mwenyekiti wa kijiji, wataalamu wenzangu na wananchi wote wa Basanza, itifaki imezingatiwa. Kikao hichi au mkutano huu ni wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Nimepewa tu nafasi ya kuwasalimia na kuwajulisha kwamba leo hii duniani kote ni maadhimisho ya siku ya mazingira duniani. Kwa hiyo tunasisitizwa kutunza, kulinda na kuhifadhi mazingira kwa ajili ya maendeleo endelevu, maendeleo yetu sisi pamoja na kizazi chetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mkutano huu ni wa kwako. Napenda nirudishe kwenye meza ili utaratibu uendelee, na kwa sababu unatumia nafasi hii kuongea mambo mbalimbali mazingira, lakini kilimo endelevu, ufugaji, uvuvi, vitu vyote hivi ni sehemu ya mazingira katika kuhakikisha kwamba Mtanzania anakuwa na maisha bora. Tuna nchi nzuri, ina rasilimali nyingi, lakini tunatakiwa tuzitumie vizuri kwa ajili ya maendeleo yetu.
Ya kitengo cha chanjo kwa halmashauri ya Uvinza. Kama tunavyojua, chanjo ni kinga kwa watoto chini ya miaka 5. Tunahakikisha watoto wote wanakingwa na chanjo ili wasiweze kupata magonjwa mbalimbali. Hapo awali, kipindi cha nyuma, wakina mama zangu hapa naona bibi zangu watajua, watakumbuka kuna magonjwa ya kifaduro, donda koo, homa ya ini na kupooza kwa ghafla. Sasa kwa safari hii na kwa halmashauri ya Uvinza tulipata changamoto ya watoto kuwa na ugonjwa wa surua katika vijiji vya Chakulu, maeneo ya Tandala, Ilunde na Kona Nne. Na hii ni sababu kweli tunakaribisha watu waje maeneo yetu ya Uvinza, lakini watu wanakaa mbali sana, mwisho wa siku hawapati huduma za chanjo kwa wakati, na kupelekea wananchi wetu watu wote wa kutoa huduma vituo vya afya na zahanati kuwafuata hayo maeneo. Kwa hiyo nitumie fursa hii tu kuambia wakina mama na baba zetu tuhakikishe hata kama tunakaa huko, kuna maeneo yanaitwa Tabora ndogo hapa, kuna maeneo yanaitwa Kanenge, ni mbali sana na kuna watu wengi sana. Basi ni vyema wahakikishe siku ya kliniki ya kumleta mtoto, basi wahakikishe siku wanapo siku.